Nawashukuru sana kwa kuja kuzungumza nami, lakini naomba niwajibu swali lenu ambalo mmeniuliza kuhusu Peter Msigwa. Peter Msigwa sasa hivi ni kada wa CCM. Peter Msigwa ni mtu kwanza mwenye uzoefu mkubwa sana, watu wengi hamuelewi. Mimi naomba niwape historia kwa sababu mimi nilikuwa upande wa pili kule na nimefanya kazi, nimekuwa kiongozi mkubwa tu kabla ya kuvurugana. Peter Msigwa ametoka, alikuwa NCCR Mageuzi. Peter Msigwa akatoka akaenda TLP. Peter Msigwa ametoka TLP akaja Chadema na akafanya vizuri sana. Peter Msigwa ni moja ya supporter mkubwa, alikuwa moja ya supporter mkubwa wa Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa hiyo Peter Msigwa anamjua Mbowe sana. Na ndio maana leo napoona watu wamtelekeza nikasema ngoja na mimi niibuke nimzungumzie Peter Msigwa. Na lakini kuna mziki mmoja sijui wameimba wakina nani. Yaani ule mziki sijui wameimba wakina Afande Sele, kuna kipande kidogo kinaita umegusa napopataka. Yaani watu wengi wamehamia CCM. Lakini hawajawahi kumgusa Mbowe pale anapopataka. Peter Msigwa ndio mtu pekee ameweza kumgusa Freeman Aikaeli Mbowe. Na ndio maana leo Mbowe anatapatapa. Lakini namwambia mimi ningekuwa serikali ya CCM, kama kusingekuwa na vita vita hizi, ningeshauri Peter Msigwa aongezewe nguvu. Yaani Peter Msigwa anajua vitu vingi vya Mbowe. Leo amegusa kidogo tu, Mbowe anawaka, anipe bilioni 50. Na Peter Msigwa naye amemwandikia amlipe sasa na hela. Kwa sababu Peter Msigwa amegusia kitu kidogo tu ambacho ni Chadema Digital. Waandishi wa habari wengi hamjui, labda niwaambieni. Miaka ya nyuma ishawahi kutokea shida kidogo kwa upande wa Chadema. Huyu John Mnyika akiwa mbunge huyu alishawahi kuagiza vifaa vya umeme. Yaani vifaa unafungiwa nyumbani kwako unapunguza matumizi ya umeme. Aliagiza vifaa vya thamani ya shilingi milioni 600 vikaingia hapa nchini. Ofisi yake ya kwanza ya Real Estate ilikuwa Mkuranga. Ofisi ya kwanza ya Mnyika ilikuwa Mkuranga. Ndio nakuja mtanielewa. Ametoka hapo ofisi yake ya pili akaihamishia Magorofani Tandika, karibu na nyumbani kwao. Kwao ni hapo Tandika, kwao Mnyika. Sasa Peter huyo Mnyika pale alivyokuwa anafanya hiyo biashara akaagiza vifaa kutoka China, serikali ikavitelekeza. Kwa sababu huwezi kuleta vifaa kama hivyo. Sio amevitelekeza kwa nia nzuri kabisa. Sasa Mnyika na serikali wakakubaliana wafunike ile kombe mwanaharamu apite. Kwa hiyo Mnyika akahaa sana kutafuta hela ya kulipa. Ikabidi wachukue nyumba moja ya aliyekuwa kiongozi wa Chadema ambaye sasa hivi wameachana, anaitwa Erasto Tumbo, iko Tegeta pale. Akaipeleka dhamana benki. Ile nyumba ikataka kuuzwa. Mkiingia kwenye Google mtaona hadi Dr. Slaa alishazungumzia hilo swala. Kwa sababu yule Erasto Tumbo ni msaidizi wa Dr. Slaa. Sasa Mbowe akaona huyu mpo wake huyu amechanganyikiwa na atafungwa au atafilisiwa. Alichofanya huko Mbowe, kwanza moja, akaanzisha fundraising ya chama. Ikatolewa namba za M-Pesa na Tigo Pesa. Hizo namba zote zilikuwa za John Mnyika. Hawa manyumbu hawa, Chadema manyumbu hawa. Wakachanga pesa we, mwisho wa siku ikaingia mitini, hakuna mahesabu. Achana pesa za kuuza, siji za ruzuku hizo. Akaja Mbowe akamshauri Mnyika wafungue kitu kinachoitwa Chadema Digital. Sasa ile account, kwa nini Mbowe analinga? Ile account pesa zinaenda kwa Mnyika na Mbowe mwenyewe. Yaani wale wanaokula hela ya digital, Chadema Digital ni watu wawili. John Mnyika ambaye ni katibu mkuu na Freeman Mbowe. Mnyika kwa ajili ya kulipa madeni ya benki ambayo yapo mpaka sasa hivi anadaiwa, lakini Mbowe kwa ajili ya kula. Sasa ile Chadema Digital ile hela zote ni kweli ile inaliwa na Freeman Aikaeli Mbowe. Sasa ndio maana mchungaji Peter Msigwa alivyogusia tu Mbowe akachanga. Sasa Mbowe anajua kwamba Msigwa akitoka kwenye Chadema Digital kuna siku ataibukia wapi? Morogoro. Atazungumzia kitu kinachoitwa Chadema Foundation Trust. Wengi hamjui. Chadema Foundation Trust ilikuwa matrekta yake yalikuwa Kilombero kule Morogoro. Mbowe alianzisha kilimo. Yaani ndani ya Chadema kulikuwa na taasisi ya kilimo, lakini hiyo taasisi ni ya Mbowe peke yake mwenyewe. Sasa ile taasisi ikanunua matrekta kwa pesa ya Chadema ambayo ni milioni 800. Milioni 800 ikachukuliwa kwenye akaunti akiwa na lengo la kuchukua bilioni 4.7.
Na akiwa na ahadi ya kwamba, yani Mbowe alifikia kipindi hataki kupeleka mambo yake kamati kuu, akaunda kamati kuu ndogo, kamati kuu ndogo ya Chadema. Ile kamati kuu ndogo ikaidhinisha bilioni 4.8, akanunua matrekta kwanza milioni 800 ile. Alivyonunua yale matrekta akapeleka Ifakara. Na nawaambieni waandishi, ulizeni kituo cha polisi cha Ifakara, mpaka leo matrekta yapo. Naamini yapo, hajatoka. Yale matrekta ya Freeman Mbowe ambayo kilimo kikafanyika kule, wamelima kilimo akikulipa. Mbowe akachukua lile deni ambayo ni kilimo chake, mashamba yake, akaipelekea Chadema. Leo Chadema ina mzigo kupitia Chadema Foundation Trust. Na niwaambieni kama mnakumbuka, tulikuwa tunazungumzia hapa utekaji hapa. Hapa utekaji hapa. Kuna diwani wa Chadema kule Ifakara alikuwa anaitwa Lwena, Godfrey Lwena. Kama mnakumbuka mwaka 2018 alifariki dunia. Alikatwakatwa mapanga. Kama mmesahau, ni ile ile ninayowaambia, yani kuna sabotage. Yani maana yake vitu vyote ambavyo Chadema inaonekana imefanya vinafunikwa. Godfrey Lwena alikuwa diwani Ifakara kule. Godfrey Lwena na mbunge wake ambaye nilijua likali sasa hivi mkuu wa wilaya. Sasa hivi ni mkuu wa wilaya. Usiku wakaamkia nyumbani kwa Godfrey Lwena kwa sababu tu ya kuizungumzia Chadema Foundation Trust ya Freeman Mbowe. Akazungumza ni namna gani wale viongozi wa Chadema, yani Mbowe anavokula, anavoibia chama na yale matrekta ya kazi zinazofanyika kule ndani usiku wa manane. Ilikuwa tarehe ngapi nimesahau, lakini ilikuwa mwaka 2018 usiku wakamvamia nyumbani kwake. Ukigugo utaona, wewe andika Godfrey Lwena, watakwambia diwani aliyefariki dunia akatokana mapanga. Walimkatakata mapanga wakamuua. Mpaka leo hatujawahi kusikia polisi wametuambia nini kilitokea kwa Godfrey Lwena. Kwa hiyo mwenzetu alifariki naye kwa mbinu hiyo hiyo, kwa sababu ya kutetea haki ndani ya chama, kuzungumzia namna ambavyo kiongozi wa chama kuchukua milioni 800 na kujiwekea na familia yake. Kwa hiyo leo huyo Mbowe anajua Msigwa ana vitu vingi vya kusema, na ndio maana amempiga limit, kwa sababu anajua masuala ya mahakamani, hata kama utashinda, lakini ule mzunguko. Kwa hiyo anampiga funguo Msigwa. Kwa hiyo leo mimi nampa support. Naomba nimwambie Msigwa asifikiri ameachwa. Wapambanaji tuko naye. Wengine tunafahamu, tumekaa naye mule ndani. Tumekaa Chadema. Sisi tupo kwa ajili ya kumsaidia na tunamsupport sana. Kwa hiyo pale alipogusa, yani alipogusa ninapopataka mimi au amegusa pale Mbowe anapopataka, amefanya vizuri sana. Kwa hiyo asiogope, na naomba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amwangalie Msigwa kwa jicho pevu, kwa sababu kitendo cha kuinuka, wengine wote wameshawahi kuinuka, wamezungumza Chadema, Mbowe hajawahi kusema. Lakini kitendo cha Chadema Digital kusemwa, na ni kwa sababu ni ya Mnyika na Mbowe, leo kaibuka anataka bilioni 50. Kwa hiyo ni kuishiwa kisiasa. Freeman Mbowe ameishiwa kisiasa cha kwanza. Lakini cha pili, anajua Peter Msigwa atakuja kuibuka na Chadema Foundation Trust na akaunti atataja, na vitu vingine vingi ambavyo hatuwezi kuzizungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo haya ya Peter Msigwa, mwambieni popote atakapokuwa, mwambieni, mumfikishie salamu kwamba jamaa yuko Chalinze bana, anakusalimia na anakupongeza sana kwa kazi uliyoifanya kumuinua Mbowe. Mbowe hajawahi kuinuka hata siku moja kutoka ofisini kusema anadai mtu. Watu wangapi wamehama Chadema pale? Wamemgusa, lakini Mbowe hajawahi kusema. Lakini hili la Chadema Digital limemgusa kwa sababu ni wizi mtupu, na Chadema Foundation Trust litamgusa kwa sababu ni wizi mtupu. Lakini tutakuja kuzungumza kampuni za Mnyika za wizi zipo. Leo hatutazungumza hizo. Leo nilitaka nizungumzie digital, Chadema Digital, Chadema Foundation Trust, ambaye Mnyika na Mbowe wamo mule ndani, wamo mule ndani. Yaani hawaachani wale jamaa. Wale jamaa wanapendana tokea Mnyika akiwa naibu katibu, akiwa mwenyekiti sijui wa vijana huko. Yaani yuko na Mbowe. Mbowe mtu ambaye amwachi, na ndio maana leo niwaambieni kitu kimoja. Mnaona wale vijana wa mitandao wale wa Chadema? Yaani kuna vijana kama 20 wanalipwa wa Chadema. Wanalipwa tu kwa kazi ya kutukana viongozi. Wanalipwa. Wao wakiamka asubuhi ni pale. Unakuta kijana mmoja ana Twitter 50, Twitter 100. Kwa hiyo kazi yao ni kutukana viongozi wa CCM tu. Kutukana rais wetu tu. Nao viongozi maaskofu wakina hawaoni. Viongozi wanamtukana rais wa nchi, sijui ndio wamefundishwa hivyo. Sasa wale vijana wanalipwa pesa na taasisi moja inaitwa Konrad Adenauer Stiftung. Yaani kuna taasisi inaisaidia Chadema ambayo ni chama cha CDU kinachoongoza Ujerumani. Kilikuwa kipindi cha chama cha Angela Merkel na sasa hivi bado kinaongoza kwenye shirikisho, si ndio? Sasa hivi vyama vya Ujerumani tofauti na kwetu. Yaani chama kinaitwa CDU, Christian Democratic Union, lakini kina shirika lake la kibiashara ambayo inaitwa Konrad Adenauer Stiftung na tawi lake hapo Upanga sijui Mikocheni.
Liko Mikocheni pale. Sasa wale jamaa wa Konrad Adenauer Stiftung walivyogundua Mbowe na Mnyika wameiba pesa za Conservative, wanaenda kutengeneza risiti pale Kariakoo. Wao walichokifanya, wamemshika Mnyika. Wamesio wamecheza dili gani juzi, harusi mwezi wa 8 wa 7, kama mmeona harusi ya Mnyika. Mnyika ameoa afisa wa Konrad Adenauer Stiftung. Nafikiri amelazimishwa kuoa yule dada kwa sababu wale jamaa wanataka kuangalia pesa zao zinatokaje, zinaenda wapi, zinafanya kazi gani. Mwezi wa 8 hapa wa 7 Mnyika ameoa. Amemuoa dada wa Konrad Adenauer Stiftung kwa ajili ya mambo yao, lakini vile vile na kuendelea kupewa pesa kwa ajili ya kutukana viongozi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, tuna vitu vingi vya kuvizungumza na tunavyo. Bahati nzuri mimi mule ndani makao makuu ya Chadema mule, sio tu nimetoka, mpaka sasa hivi nimo. Yaani nikitaka kitu mimi nakipata hata leo, kwa sababu nimeacha watu wangu mule ndani. Niliwaacha wengine wakaondoka wakajiunga na sisi, lakini wengine bado wamo wanaonipa siri. Yaani mkitaka siri ya kesho wamefanya nini, nitawaambia.